Mnajua vizuri sana tumekuwa na Cleo Malala Super Cup kwa miaka 4. Ni mwaka uliopita tu peke yake hatukufanya kwa sababu muda ulikuwa mchache wa kupanga. Baada ya uchaguzi hatungeweza fanya Cleo Malala Super Cup. Tumekaa chini kama kamati ya Cleo Malala Super Cup tukasema kwamba tunataka mwaka huu mpira wa Cleo Malala Super Cup urejee, na utarejea ukiwa mkubwa na ukiwa hata na manufaa mazuri kuliko vile ulikuwa. Na this time round tumekuja na mabadiliko kidogo. Tunatangaza leo kwamba the Cleo Malala Super Cup this time round haitachezwa Kakamega peke yake, bali itachezwa mkoa wa Magharibi wote, counties tano. Utachezwa kutoka Trans Nzoia, Bungoma, Busia, Vihiga na Kakamega. Tournament hii itachezwa kwa constituencies 38 na pia katika wodi zetu zote. Mechi zitaanzia kule chini kwenye wodi, ziende kwa constituencies, zikuje mpaka juu katika regional cup. Na tumesema kwa sababu tunataka tuonyeshe mfano mzuri Kenya hii, tournament hii ndio itakuwa ya kwanza East and Central Africa kwamba mshindi wa tournament hii leo hii tunatangaza atapata milioni 3 pesa za Kenya. Nambari 2 atapata milioni 1.5. Nambari 3 atapata milioni 1 na nambari 4 atapata shilingi nusu milioni. Tunasema pia tutapeana uniforms katika all constituencies, 38 constituencies zote. Tutaenda kupatia teams zetu uniforms na mipira katika mkoa wa Magharibi. Tunafanya hivi tukijua kwamba nyumba ya Mulembe ndio ile home of talent, mambo ya mpira. Ukienda kule Rift Valley wanakimbia mbio sana, na unaona viongozi wa Rift Valley wanakuza huo mchezo wa kukimbia. So ni jukumu letu sisi kama viongozi wa mkoa wa Magharibi kukuza mpira wa kandanda.